Nipo, sema tu pilika nyingi, lakini napiga piga nondo, sema ndo mida tunapishana.
Ya, nakuona.
Asubuhi nilikuwepo sehemu. Asubuhi nilikuwepo sehemu.
Ile taarifa ile taarifa ya jana bwana niliipenda sana. Vipi yule ndugu kama tukiongea naye sasa? Unajua watu kama ndio tuwa support unajua.
Yupo tena anapapala huyo, namjua yupo.
Sema vipi wewe Sama, wewe Msukuma vipi kaka Sama? Vipi kaka Sama?
Poa poa, hali zenu jamani za siku.
Poa sana.
Afi mura, vita ni vita mura.
Mimi natamani kwanza niongee na yule jamaa kwanza.
Nitakupa namba yake na yeye mwenyewe anataka aongee na wewe. Nitakupa namba yake.
I say yule jamaa ni mtu wa muhimu sana.
Mimi hilo nitakuunganisha maana si unajua anakuambia nataka nauli ya timke. Jamani, mimi siku hizi siongei sana kwa sababu walinipiga siku zile tangu siku hiyo waliponipitia tulivyokuwa na Lecho ndio nikatengeneza hii.
Eh.
Nimetengeneza hii, lakini sasa naona sasa hivi TikTok kama kumepoa vile, yani kumepoa kweli kweli sasa hizi. Yani sio kama zile pilika zetu. Na utu tu mitandao walioanzisha twingi twingi wote tunachangia kuharibu mashambulizi. Mimi asubuhi nimeongea vitu nadhani wengine walikuwa hawapo. Yaani sasa hivi kila mtu anataka umaarufu. Hii imekwenda kuharibu mapambano yetu. Umeona? Inaharibu kweli mapambano yetu. Yaani kila mtu anataka awe juu. Sasa imeanza kupunguza hii spidi.
Kabisa kabisa, pigeni tarumbeta tafadhali. Hiyo ni kweli.
Hata hivi mitandao si mtu anakuja anasema imetokea mtandao fulani, sisi tukajifiche kule. Mnajificha, mmekuwa mende, mnasubiri mpulizwe na dawa. Kaeni hapa hapa kama tunataka tupambane, kaeni hapa. Mimi nimetoa ushauri asubuhi, nondo za TikTok ndo zina nguvu kuzidi maelezo, ndio maana zimetengewa bilioni 2 na serikali. Serikali haijawahi kutenga hela kwa ajili ya kwenda kudestroy nani Discord na mitandao mingine. Pesa za serikali, kuna mtu anaongea hapo.
We Lilian.
Pesa alafu anacheza, hana hata habari, hayuko na sisi. Kama ungemshusha, hayuko na sisi kabisa.
Nimemute mic, nimemute, tuendelee.
Yaani ungemshusha, hayuko na sisi. Umesikia serikali imetenga pesa bilioni 2 kwa ajili ya kuzuia hizi nondo za kwenye TikTok. Bilioni 2 imetenga kwa ajili ya kuzuia nondo za kwenye TikTok. Serikali hawana akili wenyewe wakazuie TikTok. Kwa nini hawajadili na mitandao mingine? Kwa sababu huu ndio unasikilizwa na vijana ambao waliingia barabarani. Huu mtandao, na ndio huu mtandao ulileta mageuzi. Huu mtandao ndio umesababisha mpaka tunayojadili sasa hivi sisi hapa. Hakuna mtandao ambao ulihamasisha mabadiliko ya kwenye nchi yetu kama TikTok. Kwa hiyo hata wale wanaharakati wakubwa walitufata TikTok. Tuliwapa baraza Maria amepanda TikTok, tukampa mic. Wamepanda watu wengi wa kutoka kule. Walikuwa wanakuja wanatuomba. Lakini leo tunaanza kubadilika, tunaanza kutukanana sisi kwa sisi. Alafu mtu akiona ametukanwa sana hapa hapa tunaenda kufungua mtandao fulani. Ama mitandao ya kazi gani? Huu kama umekushinda TikTok, kama umekushinda wewe, tafuta baskeli tuona noa visu. Ukikushinda TikTok hapa, katafute baskeli uweke kale kalingi unoe visu. Hakuna cha kazi. Ukishindwa kupiga nondo hapa, kanoe visu. Sikudanganyi. Hakuna mtandao mwingine wowote ambao unaweza ukapiga nondo ukasikika zaidi ya hapa. Hayo mengine ni mauongo uongo tu, ni kwenda kutafutiana wachumba tu. Hakuna. Ni kwenda tu kutongozana. Tulikubaliana mtandao tuweke mmoja ambao tutakuwa tunajadili mambo yetu Discord. Yaani mambo ya nyeti ambayo wasijue watu. Tulikubaliana vizuri. Lakini sasa leo eti kila mtu na huu unafanana, na unafanana wapi? Kwani serikali wenyewe waoni mpaka wamekuja kutuzuia TikTok? Nani ameshaona Msigwa anaongelea mtandao aina nyingine zaidi ya Instagram, X, Facebook, TikTok, Msigwa akikaaga na Mike, mlishawahi kumuona na discuss mtandao mwingine? Ile mitandao wanaoisema wao waliitumia vijana wa Nepal, waliitumia Sudani, waliitumia wapi? Sisi hatuwezi mfumo huo, sisi hatuwezi. Mtandao wetu ni TikTok tu, na TikTok tu sasa hivi tunapigwa bani. Tulikubaliana hivi TikTok tusipopigwa bani labda masaa matatu manne, tuwekeni watu hapa chini, watu chini kama wanane, wewe na rekodi kipande cha nani kina nondo nzuri, leta hichi hapa, mpelekee Twa. Nondo hizi peleka kwa Nuruvazi, hizi peleka kwa Dangwa, hizi kwa Hilda peleka hizi. Kwa siku TikTok itakuwa imeparalyze kule kwa kina Nuruvazi, kwa Twa, kwa nani, kwa Mange, tuna paralyze kwa siku nini viclip hata 9 10. Tukisambaza hivyo viclip kila siku 10 15, hata hapa wakina Msigwa hawawezi kuja kutublock kwa sababu watakuwa wanaona hawafanyi la maana. Wanazikuta ziko nondo ziko TikTok, wanazikuta ziko X, wanazikuta. Lakini sisi tumeng'ang'ana eti tuanzisheni nini tukajificha. Mnaenda kujificha wapi? Hao waliotupa umaarufu wako wazi, waliotupa umaarufu sisi kwenye TikTok, wakina Maria, wakina Twaa, wakina nani wale MangeKimambi, ndio walitupaisha sisi. Eti leo utakuta mtu vinapiga nondo vina waklash, wewe ukawaklash wakina Twaa, wakina Sativa. Sisi hapa TikTok hatuna ubavu huo kwa sasa hivi, hatuna ubavu huo. Ni sisi tu tunajiwekea maukubwa ambayo hatuna. Sasa hivi hapa kwenye TikTok kuna kabinti kamoja kuna mabinti wawili tu hapa kwenye TikTok wana impact kubwa kuzidi hata sisi tunaopiga nondo. Kuna yule binti anaitwa Rehema. Unakwenda kwenye peji yake, yule binti anakuja kupiga nondo mara moja moja. Unakwenda kwenye peji yake, anaweka posti, unakuta ina like, ina comment zaidi ya 300, 400, na yuko peke yake. Yuko peke yake Rehema, kale kabinti kenye rasta, kale kanakaa Marekani. Kalikuwaga hapa hapa, tulikanoa sisi. Angalia saizi kanapopiga nondo. Safi kabisa. Akana grupu, kanaweka posti za. Lakini sisi tunaotaka twende tukajifiche, eti tunajadili, amna, labda tu tunaenda kutongozana tu, hakuna kitu tunachoenda kufanya. Tunaenda kutongozana tu. Kama kweli tunaamua kuparalyze, si tutengenezeni nani? Tengenezeni clip. Tengenezeni clip zenye nondo za kupiga, hata usipoweka picha yako, mtumie Twa, nimetengeneza nondo kali, hebu nipaishie. Kuliko hivi. Sasa wewe tukienda kujificha, unajificha mle. Haya, tunajificha kama huko hatuonekani wiki nzima. Huku menzetu yana paralyze tu, yanapiga nondo. Yaani sasa hivi hata nondo za Kigaratia sasa hizi zinatuzidi umaarufu. Kale kasista kalivyopiga nondo za Kigaratia. Kale kasista ka kanisani kalimchamba mama Kiyunani. Umeona? Lakini usiunaona amechambwa Kiyunani, lakini sasa hivi ndio imekuwa umaarufu. Yaani mpaka zile michambo ya Kiyunani na Kigaratia inaanza kutuzidi sisi. Nondo za sister zimepaa kuliko za kwetu za Kigaratia. Kwa sababu nini? Wameweka kwenye mitandao inayojulikana. Imewekwa kwenye Instagram, imewekwa kwenye X, imewekwa kwenye Facebook. Pelekeni kwenye Discord, pelekeni kwenye hiyo mnao tunaogombania. Lakini sisi tumekaa tu, tumekaa kila siku tuna nani, tunarumbana. Leo kuna mambo ya baadaye tuyajadili, tunarumbana tu, tunarumbana. Tunatengeneza mtandao. Mnautengeneza wa nini? Njooni hapa tupambane. Kama zamani, pandisha nondo, akitoka Nuru anaingia nani, hizi ndo zitatusaidia sisi, na sisi ndo tutaparalyze kwa mwendo huu. Tulikubaliana tugawane majukumu. Wanaojua kuandika waje waandike barua kupeleka kwenye makampuni kama ya ndege ya nini kuparalyze. Wanaojua nondo tukae tupige. Wanaofanya taharuki wakina Trump waende kwenye taharuki. Ndio tulikubaliana hivyo. Lakini sasa hizi eti makubaliano mara oh, mimi naenda kufungua kamtandao kangu, mimi naenda huku. Haya, wengine wamekengeuka sasa hizi. Walikuwaga wanaharakati, sasa hizi wanacheza baikoko. Wanacheza kangamoko. Sasa mtawalazimisha.
Hebu tuchewa kidogo.
Sasa hizi wanacheza kangamoko. Wanacheza kangamoko kabisa. Unaenda pale ni ndembe ndembe. Ni ndembe ndembe kabisa, maongezi ni ndembe ndembe. Sasa hiyo ni hao ni wana mageuzi hao? Au sio wana mageuzi?
Sisi tushikilieni msimamo wetu.
Yaani Sama kuna mwanaharakati mmoja nilipita na akaunti yangu fake fulani hivi. Nikuta anaongea anasema kwamba eti unajiita mwanaharakati na haujawahi kumwingilia mtu kinyume na maumbile, unajiita mwanaharakati. Ah, serious kweli? Hapa ana proud.
Lile jinga hata jana nimelikuta, lina yani sijui sisi tumeliroga, nimelikuta jana linachamba wewe na mimi, linamchamba na yule mzee nani anaitwa Siabiudi, lilikuwa linatuchamba, nikaona nilijinga tu, lilikuwa linaongea ongea upuzi, nikasema hili limeshakuwa jinga.
Ana proud.
Lile likijana lile lilikuwaga linajifanya la jeshi sili na mageti saba, kuna mageti saba, kumbe lenyewe ndio limetobolewa mageti. Kana na mageti saba mageti.
Eti kabisa anasema kwamba eti kwanza tu hata tusilipe mileage. Eti linasema kwamba eti mimi ni ile mbele. Kwani nataka mtoto? Ile chali pumbavu kweli.
Hao mimi nimeshawaona ni wajinga.
Haki ya Mungu.
Sisi hapa tubakini kwenye msimamo. Kwanza tuko vizuri. Tatizo la sisi na sisi nao hapa kwenye TikTok tunataka ukubwa, alafu tunataka mambo ya haraka, alafu tunataka sisi tuonekane sisi hapa ni zaidi kuliko hata wa kwenye mitandao mingine. Jamani, niwaambieni nyie wote tuliopo hapa, sisi bado ni wadogo. Sisi watu wa kwenye TikTok bado ni wadogo. Yaani naweza nikasema hata Nuruvaz anaweza kuwa na impact kubwa kuliko nyie watu wote wa kwenye TikTok hapa. Akiweka kitu kinaenda viral kuliko. Lakini sasa sisi kila mtu anataka awe mkubwa. Kila mtu anataka awe mkubwa. Sasa wewe unadhani tutaendelea wapi?
Hata kama Instagram nimeposti, nimeandika tu maneno Kikwete, Samia, Nchimbi, sasa hivi na viewers 74,000.
Mimi nimeshawaambia.
Alafu niambie natafuta umaarufu huku.
Just imagine.
Serious.
Just imagine. Haya, na nyie mnaokujaga kuchambana hapa, hizo posti zenu ambazo zina 00, mimi sinazitembelea. Sinazikutaga zina followers watatu. Imeparalyze wapi?
Ila sama.
Imeparalyze wapi? Nazikuta mimi sinatembea. Mimi najua mimi nimeshafutwa, nimepigwa mabani yote, akaunti yangu iliyokuaga na mimi naweka kama we ilipigwa yote, nikasema mimi nitakuwa nikukutana na sehemu napiga tu nondo inatosha. Lakini hao wanaopiga kelele mimi nawatembelea kwenye posti zao, yani ukimkuta amezidi sana 13, 14. Haya, umeparalyze nini we? Ni kujifurahisha tu. Tuachieni wenye ukubwa wawe wakubwa. Sisi hapa tunachotakiwa tutengenezeni nondo za uhakika, tuwape wakina Nuruvazi watupostie, tumpe Twaa tupostie, tumpe Maria, tumpe Lecho. Wale wameshakuwa na majina makubwa, wameshakuwa na sehemu kubwa, lakini watu hawataki kukubali hilo. Watu hawataki kukubali, wanataka tu sisi tuonekane wakubwa. Ah, wapi? Hiyo itakuwa inakula kwetu. Sisi tufanyeni tu vitu ambavyo tuwakuparalyze. Kwa mfano kama sasa hivi kuna hoja nyingi za kujadili. Angalia kama Mwigulu Nchemba anapoenda kumwambia Pasco Mayalla ya kwamba mtu eti kwamba amepigiwa makofi, unamwambia kwamba athibitishe ndani ya masaa 24. Sasa nimeenda kumsikiliza Pasco akati anahojiwa na yule nani Sudi si Mnette si nani nimeshamsahau yule wa Ujerumani, anahojiwa. Sasa unathibitishaje? Hebu angalia hii serikali inaponyanyasa watu. Yaani jibu analolitaka Mwigulu Nchemba ni kwamba Pasco Mayalla aingie ndani ya fikra za Mwigulu, amtazame Mwigulu alikuwa kwenye furaha au huzuni. Hiyo si ni Sheikh Yahya sasa hii. Hiyo si kazi ya Sheikh Yahya. Yaani anamlazimisha Pasco awe Sheikh Yahya, yaani utabiri. Eti nimwangalie Nuruvazi niseme Nuruvazi, wewe una furaha. Wewe sasa hivi Nuruvazi hauna furaha. Hivi hiyo ni kesi gani? Unaenda kumfungulia mtu kesi ya hivi? Ya kumlazimisha mtu akutambue. Sisi wanadamu tuko hivi. Mwanadamu unamtambua kwa aidha kwa kuongea, kuna wakati unamtambua kwa mwili wake tu, na wakati unamtambua kwa hisia. Kwa mfano kama Mwigulu Nchemba, ile tumemtambua kwa uongeaji. Unaposema kwamba mimi sihitaji makofi, mimi na hata mke wangu ndio labda mke wangu mimi, maana yake hapo kwa mtu ambaye amesoma, moja kabisa ni wivu, namba moja. Namba mbili ni hasira, umeosha. Namba tatu ni roho mbaya. Ndivyo alivyokuwa navyo yeye, na ndio alikuwa atakiwa afanye vile. Unaposema kwamba mimi sihitaji makofi wakati tumekuona kwenye tukio, Tukio limeonyesha mawaziri wote wawili mmesimama, mmoja hajapigiwa makofi, mmoja kapigiwa makofi. Wewe unaenda kwenye miazara unasema sihitaji makofi, maana yake uliumia. Alafu unaenda kumlazimisha mtu eti thibitisha kama niliumia. Ah, sasa tuthibitisheje? Tumethibitisha kwa matendo yapi? Umesema kwamba uhitaji, Majaliwa kayahitaji, katabasamu. Wewe hujayahitaji, umenuna, kwisha. Sasa unamlazimisha mzee wa watu eti akutabiri eti wewe eti kwani eti thibitisha ujue kama mimi nilikuwa sina furaha. Hiyo ni kesi hiyo? Si ni kunyanyasa mtu? Ni kumnyanyasa mtu. Kwa hiyo hii serikali imeisha feri, haina la maana lolote. Kwanza tu huyo Mwigulu Nchemba hafai kuwa waziri mkuu, ana kashfa. Kwanza jina sio lake, na pili
Hata kuwa diwani bwana Sama, hata udiwani hafai, hata cheo cha udiwani.
mshahara anaolipwa yeye, mshahara anaolipwa hauendani na vitu anavyofanya. Eti leo kuna Mtanzania ana timu ya mpira yenye wachezaji wa kigeni na wanalipwa mamilioni mia mia huko, si mamilioni 20 kwa mwezi. Mtanzania huyo ni waziri mkuu wa nchi, ana miradi gani? Anapata wapi mapesa hayo ya kumiliki timu na mabasi mengine, mabasi katengene, mabasi kanini, ameweka jina la mke wake, lakini tunaishi naye tu tunacheka tu, tunaishi naye tu tunacheka. Mwingine naye kamkaba Warioba, kaenda kumteka sijui Lissu, sijui kamteka Roma, sijui kaenda nani huyo Makonda, eh? Kaingia ma crowds na mabunduki, afu anapewa cheo cha uwaziri. Hiyo ndio nchi, afu mnasema eti nchi ina amani. Majambazi yameishikilia, majambazi yameishikilia, alafu mnajidai eti mtatoboa. Wewe utoboe wapi? Jambazi liishaingia na mabunduki clouds, alafu wewe udai utatoboa? Hakuna wa kutoboa ile nchi, hamna. Hizi ajira mzibariki, mwe mnaziombea ajira, ndio zenu hizo hizo, visu, madada kutembeza vipande vya nazi. Nasikia kuna ajira ingine ya kutembeza vipande vya nazi, yaani unazipasua zile nazi unazikatakata, unakuwa unawauzia watu, afu unawadanganya, unawaambia eti za kupikia mix, eti kuleni, eti mkafanye ngono vizuri. Hiyo ni ajira iko Bongo. Eti unaambiwa utafuna na miogo na manazi. Mmejidanganya, unadhani shahawa ndio inatengenezwa kwa hivyo. Ni msosi, kula samaki vizuri, kula, fanya mazoezi. Yaani ni ujinga. Ndio Watanzania tunavyodanganywa. Na mtu na nipe leo nina mechi. Una mechi wapi kale manazi? Eh? Yaani hizo ndio biashara za kibongo. Madada kutembeza ubuyu wa rangi ndio biashara. Sasa jiulize, nyie Watanzania mliopo hapa na UVCCM, tulikubaliana pato la Mtanzania kwa mwaka ni shilingi ngapi? 2,700,000. Una watoto 6 wanataka waende shule mwaka mzima, wale wa nini? Maisha ya Mtanzania ndio hayo ya kununua viirizi tu, majani ya chai kairizi kamia, sijui nini kasukari irizi irizi. Mnaishi kwa irizi. Nikisema irizi maana yake yani ule mlo wa siku unakamilishwa siku hiyo hiyo. Majani kapakti ka shilingi 20, sukari kapakti ka shilingi 20, unga karobo. Si mmekula, imeisha hiyo mechi. Kesho tena hiyo hapo, huyo ni Mtanzania. Alafu huyo Mtanzania anakaa kwenye nchi ambayo ni ya kwanza ya nne kwa kuzalisha dhahabu. Yaani hili ndio nikisemaga napigwaga nyundo. Inazalisha dhahabu milioni 55 milioni point 4 gram sijui kwa mwaka, tani hivyo. Ukiingia kwenye Google unaikuta 55 milioni point 4 sijui hizo dhahabu za kila mwaka ya nchi yetu. Alafu limtu linafanya biashara ya kutembeza vipande vya nazi, linasema ni mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu. Eti sisi hakuna cha mpango wa Mungu. Mimi hata leo nilitoa mfano hapa saizi, mimi nimekaa miaka 14 sijawahi kuona ajali ya basi la abiria. Mimi naweza nikakwambia hivyo, sijui wewe Nuruvazi, mimi sijaona ajali ya basi la abiria hapa, na nilikuwa mzururaji mzuri.
Sijawahi.
Alafu mtu ananiambia kwamba eti zile ajali za nyumbani
Labda liharibike likiwa safarini, lakini
ya kuharibika, hata mimi nimeshaona, lakini eti limepata ajali wamekufa sijui 30 sijui, hakuna. Na ajali za gari hapa ni wiki, kesho ndo
Binafsi sijawahi ona kwa kweli.
Kesho ndio tunapata kesho ndio zinatokeaga ajali za gari, tena mmoja mmoja, vile vitoto vilivyolewa na ajali utaikuta kagonga mti. Ndio hasa Matanzania akikaa kwenye vijiwe, yale mazungu ni masenge yanafanyana nyuma, yamelaaniwa na Mungu. Amelaaniwa nani? Kwa siku nikisoma kwenye ma Instagram, Zuberi la dondoka sijui Kahama, sijui nani la dondoka la gongana na mbuzi, sijui nini, yanaogongana na mambuzi na masijui manini, yani ni mengi mabasi kwa mwezi yanayopata ajali. Sasa wapigieni hesabu wale wanaokufa kila mwezi kwenye maajali, afu mje muwajumlishe mwaka mzima wanakuwa ni wangapi? Afu uje uniambie wanapishana nini na waliowaua Mo 29.
Right, ni aje.
Lakini watu hamwangalii wale wanaokufa kila mwezi kwenye ajali, kwa sababu ni uzembe wa serikali. Serikali haitengenezi miundombinu, wanapewa hela kina Baba Levo. Alafu hapa tukiambia mamtu eti mnaichafua serikali. Hao watu wanaokufa kipindi cha kampeni mmeua wangapi na magari? Mmeua wanafunzi na magari ya malori ya mang'ombe. Nani anayajadili hayo sasa hivi? Nani? Nani wanajadili wale marehemu wa kwenye malori? Nani? Hakuna. Lakini sisi hapa ukikaa mnaichafua serikali. Sasa tunaichafua vipi? Mnaua watu bado, hao mliowapiga bunduki bado mnaua kwa ajali. Alafu watu najitokeza watu eti kifo ni mpango wa Mungu tu. We, kuna wakati Mungu tunamsingizia. Mungu ametupatia. Ngoja naenda na kiroho kidogo kama dakika moja afu nitoke. Mungu ametupa akili.
Piga nondo pasta, piga nondo pasta Sama.
Alipotupatia akili, sasa naipiga ya kipasta hiyo. Naipiga ya kipasta afu
Niko na Recho dango huko anakusikiliza.
naipiga ya kipasta moja. Mungu ametupatia akili alivyotuumba. Na wewe mwanadamu nakupa akili ukavitawale vilivyoko duniani.
Amen.
Hilo neno watu hawalifanyii kazi. Hilo neno maana yake linakuja kuepusha ajali, linakuja kuepusha vifo, kwa sababu amekupa akili. Sasa alipokupa akili ni maana yake utaweka zebra. Ukiweka zebra utaweka rangi nyekundu na kijani. Amekupa akili. Nyekundu usivuke, kijani vuka.
Nuru, mbona tumsikii Sama?
Haya.
Tunamsikia kuna mtu hapo.
Haunisikii? Sisikiki.
Sama anasikika, lakini kwa mbali kuna mtu kaingia hapo katikati.
Sasa
Nani tena baba?
Nani huyo?
Sijui nani, namsikia mie huku zogo kaingia kati hapo.
We shuka, we shuka afu upande tena babu, umerogwa.
Au ni wewe?
Basi ngoja niwaambie.
Babu shuka afu upande tena, internet yako problemu, problemu.
Ngoja tumalizie. Tumalizie. Kwa hiyo mnisikilize.
You got problem bro.
Amna, anasikika bwana Sama anasikika.
Akili tuliopewa na Mungu ndio imekuja kuepusha vifo. Sasa sisi
Reto karibu.
Waafrika tumejibariki. Sisikiki?
Nani tunakusikia? Watu wa Instagram si mnasikia?
Ndio mimi nawaambia, ndio mimi nawaambia hivi hizi ajali zinazo.
Tunakusikia vizuri.
Okay, haya mute Mzenji.
Hebu mute bana, wewe unatuvuruga bana. Wewe vipi?
Amesha mute.
Nitakushusha ujue.
Kwa hiyo watu wakae wakielewa hizi ajali zinapunguzwa na akili uliopewa na Mungu. Lakini unapokuwa unamsingizia kila saa eti kapanga kapanga hivi, tuwape mfano nyewe wanadamu mliopo hivi, unauona huu hapa ni moto, unaingiza mikono au unaingiza kichwa, unaungua, unakufa, unaanza kusema ni mpango wa Mungu. Hebu muandike maswali, huo ni mpango wa Mungu?
Sio kweli.
Huo ni mpango wako mwenyewe mwanadamu, umeamua tu kujiua. Kwa sababu ukishapewa akili unajua huu hapa ni moto, nisishike. Sasa mtu ndio hapa nakuja mfano sasa. Ajali nyingi Afrika tunazipanga sisi wenyewe wanadamu. Kwa nini Ulaya hazipo? Ukitaka kujiuliza kwa nini Ulaya hazipo, kwa sababu wamepewa akili, wametengeneza barabara ambazo za kwenda zitaenda, za kurudi zitarudi, hakuna ajali.
Bwana Sama, samani Sama, sekunde moja.
Lakini sisi maubaili ya nchi nini?
Samani sekunde moja. Yaani mimi ukipanda hapa hujazima mic yako na kushusha mara moja au na kutia block. I don't need joke.
Watu wako serious, nyinyi mnafanya utani. Haya, shauri zenu.
Endelea bwana Sama.
Kuna
Ndo mimi nawaambia kwamba kwa hiyo nchi za Kiafrika zinachangia sana kuua wananchi wake kwa sababu zina pesa wanakaa nazo wachache, miundombinu hamna. Huku nimechunguza ajali zinapungua kwa sababu ya barabara za kwenda ni za kwenda, za kurudi ni za kurudi, hamna ajali huku. Lakini sisi ajali zinakuja kwa sababu ya huo uzembe, na huo uzembe unakuwa ni mkubwa sana. Watu tukubali mambo ya kusema mpango wa Mungu tufute. Namaliza na hii hapa namaliza na la kiroho na lenyewe sio baya sana, lakini
Piga baba, piga baba, piga gospel, piga gombo la chuo.
ili nitakwenda kwenye Qur'ani kwa Waislamu. Kwa Waislamu mnaompinga Faza Kitima, na wapa andiko lile hapa. Faza Kitima anaposimamia ukweli na kwenye Uislamu ipo haya. Sikilizeni hii haya. Inasema hivi kwenye Qur'ani: enyi mlioamini, semeni ukweli hata kama ukweli huo utaleta madhara. Hiyo ni Qur'ani. Mnaisikia hiyo Qur'ani inaposema enyi mlioamini?
Leta kidogo.
Amnisikii?
Baba piga, yani baba uko kwenye gospel huko huko na I Sama uko in full package, tuendelee tu baba.
Qur'ani inasema hivi, Qur'ani inasema hivi, enyi mlioamini, hata kama ukweli huo utaleta madhara kwa yani, sorry.
Walete kati.
Enyi mlioamini, semeni ukweli hata kama huo ukweli utaleta madhara. Mtume huyo. Sasa leo Faza Kitima anapomwambia Mama Samia, nitaongea ukweli daima hata mniue, nitasimamia ukweli. Lakini unakuta comment za Waislamu, oh, ndio maana alizai, ndio maana nilisenge. Sikilizeni hili andiko sasa, na ni mwezi wa Ramadhani. Ukilipinga ili bora ule nguruwe kama anavyosema Heche. Hii andiko la kwenye Qur'ani. Kwa hiyo
Twende Ustaz Sama.
tuungane naye Faza Kitima katika kuporomosha hii. Hata lile andiko aliloliandaa Kitima la mbwa kumlamba mama, hilo na lenyewe ni somo. Na yeye atakuja kulambwa. Na yeye atalambwa kama alivyowaua wenzake. Kwa hiyo hii tukubaliane. Huyu mama ameua watu. Kwa hiyo tusimsifie hata kama ni wa dini yenu. Kwanza amewadhalilisha, amezalilisha lile vazi la hijabu. Hijabu inavaliwa na watu ambao ni wacha Mungu, hawana mikono michafu. Unaposimama kwenye umati unasema kwamba ile adhabu ya kuwaua ilistahili, ni hatari. Ni hatari. Ndio maana hata wale Waingereza wamewafukuza jana. Wamesema hapana, kama mnaturuhusu sisi tuje tuchunguze sawa, huu upuuzi wenu hatutaki. Yule zeruzeru aliyomtuma kafukuzwa jana. Mnajua hiyo?
Yule zeruzeru boya sana rafiki yangu. Yaani yule alimfanya mpaka nikakufuru kweli. Ile taira sana yule mshikaji.
Okay, mimi namaliza, ninatosha na niwaachie na wengine, nitarudi tena baadaye. Lakini ndio hivyo jamani, tuunganeni, tuacheni kujificha ficha. Sijui kila siku kufungua mamitandao hayasaidii. Ni heri tukaweke nguvu hata kwa Nuruvazi pale, wekeni post.